Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Majina yangu ni naitwa Nicodemus Tarmo, diwani wa kata hii ya Mamire. Barabara hii inaanzia hapa inaingia hifadhi ya Tarangire. Ndio barabara inayotumika kwa upande huu na inayoenda kwenye lango kwa upande wa Mamire. Barabara hii ilikuwa imekata kabisa mawasiliano, kwamba huwezi kabisa kufika Mwikansi wala huko kuingia hifadhini. Magari yalikuwa yanazunguka upande wa Endakiso. Miaka kama miwili iliyopita tulianza kuhangaika namna gani ya kurekebisha, ndio serikali kupitia hifadhi ya Tarangire wakatuarifu wameleta fedha. Baadaye tuliitisha vikao vya wananchi na WDC na kuomba fedha hii. Kwa sasa kazi inaendelea kwa hatua ambayo mnaiona. Ikikamilika itasaidia sana wananchi wa vijiji hivi viwili, hasa hiki kijiji cha Mamire na kijiji cha Mwikansi. Hifadhi kwa eneo hili imeshirikiana sana na wananchi. Ukiacha hili linalofanyika, kwanza mahusiano ya wananchi hawa na hifadhi ni mazuri tangu uwepo wa hifadhi, na mimi nimekuwa hapa kwa muda mrefu, nimekuwa diwani wa kata hii sasa kwa kipindi cha 5. Hifadhi inasaidia sana ushirikiano kwa ajili ya kuwasaidia mambo ya wanyamapori.
Kwa majina naitwa Isa Mohamed Isa, ni mkazi wa Mamire. Kwa hii barabara kweli tunashukuru sana kwa sasa hivi imetutengenezea vizuri, na ilikuwa kwa kipindi cha hapa nyuma, kipindi cha mvua, ilikuwa barabara ni mbovu sana, maana kwamba hata mgonjwa akipatikana kumtoa hapo kumpeleka kule center au kumtoka center kumleta Mamire, ilikuwa inaleta shughuli kubwa sana, kwa sababu yani mzazi anapata kazi sana, umtoa kule unampiga kibega umleta mpaka huku, au unaweza kwa bodaboda, sisi waendesha bodaboda kumleta huku unapata shughuli sana, sababu utelezi, maji ni mengi, mafuriko. Kwa hiyo kwa sasa hivi angalau kidogo imetutengenezea, imetuwekea mwaram, kwa hiyo barabara inakuwa ni nzuri zaidi.
Naitwa Martina John Sosia. Ni mzaliwa wa hapa hapa Mwikansi. Hii barabara ilikuwa mbaya sana, tulikuwa hatupiti, ni shida, makorongo, mabonde, kipindi cha mvua hatupiti kabisa, tulikuwa tunakuta gari huku huku mbele huku. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa sasa hivi barabara tumeona imependeza, juhudi ni kubwa, tunashukuru sana. Tunashirikiana na hifadhi ya Tarangire, tunaomba waendelee na huo moyo, maana tunaona kweli ni majirani haswa, ni majirani wa kutupenda na wa kutufaa.
Mimi naitwa Mhandisi Charles Ochieng Nyaongo, ni mhandisi wa Hifadhi ya Taifa Tarangire. Barabara hii ina vivuko vitano na kimoja kikubwa, lakini kazi ya barabara ni kilomita 2.5. Kwenye hizo kilomita 2.5 zitachongwa na kuwekwa moram kwa ajili ya kufanya linkage kati ya Mamire na Mwikansi. Kabla ya matengenezo haya barabara ilikuwa haipitiki. Mradi huu ujumla una milioni 474. Mradi wa miezi 6 ulikuwa ulianza mwezi wa 9, ulikuwa uishe, ameongezewa muda kulingana na changamoto za mvua nyingi, tumemuongezea muda na anataka amalize mwezi huu.
Kwa majina ni afisa uhifadhi mkuu Upendo Masawe, nasimamia kitengo cha utalii na pia na kaimu hifadhi ya taifa ya Tarangire. Mradi huu umegharimu zaidi ya milioni 474 mpaka utakapokuwa umekamilika. Ni kiunganishi kama mlivyoona mazingira ya kule, eneo lile wananchi wa kule ni wakulima. Kwa hiyo walikuwa wanapata taabu namna ya kufikisha kile wanachokizalisha kwenye soko, tuseme kama Babati. Kwa hiyo kwa kutengenezwa kwa barabara ile inawanufaisha wananchi wa kule, lakini pia ni eneo mahususi ambalo kumejengwa gate jipya ili kurahisisha watu ambao wanatoka Kondoa, wanatoka Babati waweze kuwa wanaingia hifadhini kwa urahisi zaidi. Lakini pia hifadhi ina mikakati pia kwa mwaka ujao wa fedha ambao imetenga kiasi cha milioni 370 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu katika shule mbili za shule ya msingi, lakini pia ujenzi wa ofisi eneo la Kimoto Rock, ofisi ya kijiji ambao unagharimu milioni 50 ofisi. Ukijumlisha na madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu itagharimu, miradi yote hiyo mitatu inagharimu milioni 370.
Kwa majina naitwa Afisa Mhifadhi daraja la pili Fabian Nyakoro, nasimamia kitengo cha mahusiano ya jamii Hifadhi ya Taifa Tarangire. Serikali inatumia gharama kubwa kwenye kutengeneza miradi hii, hivyo basi tunaomba itumike vizuri na isiharibiwe, kwa sababu unaona mradi kama utengenezaji wa barabara umegharimu fedha nyingi.
Lakini hatutopenda kuona ni maeneo ya mapito ya wanyama ambayo yanaenda kuathiri kesho na kesho kutwa barabara hii inaonekana tena haina thamani. Itumike kwenye matumizi ambayo ni rasmi, iweze kuwasaidia kwenye shughuli zao za kila siku, lakini wasiruhusu shughuli ambazo sio rasmi mwisho wa siku zikafanya barabara hii kuweza kuharibika kwa muda mfupi.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.